Makubwa, wanatamani kumpata mwenyekiti ambaye atawaweka wanambeya pamoja, ambaye ataifanya Mbeya ile ambayo tunaitamani kwa muda mrefu na yenye historia kubwa. Kwa hiyo wajumbe ukiwaona unaona wamechangamka, na bahati nzuri katika wagombea hawa watatu unaona kabisa mwenyekiti anaonekana atakayekiheshimisha chama, atakayekipa chama heshima yake, atakayesimamia serikali, atakaye waunganisha wanachama na wanambeya, atakaye kifanya chama kiwe kwenye heshima yake, anayeweza kuruka na wanambeya, anayeweza kutamaa na wanambeya. Kwa hiyo mwenyekiti amepatikana, kimsingi mwenyekiti amepatikana. Ukiona shamra shamra, ukiona wajumbe wanapoingia kutoka kwenye wilaya zote za mkoa wa Mbeya, kuna kitu. Na leo tunataka tuishangaze dunia, tuitangaze nchi, tuwaonyeshe Mbeya kwamba tunatambua, tunajua Mbeya inataka nini, tunajua mwenyekiti ambaye tunamhitaji, na mwenyekiti amepatikana. Na unaona katika mazingira haya ya kwenye ukumbi, unaona huko barabarani, unaona mabango, kwa mwenyekiti amepatikana. Sasa tuendelee. Leo tunajua tutatoka na majibu mazuri, tutampata mwenyekiti ambaye kila mtu atakuwa amefurahi, atashangilia. Na mimi ni mmoja wao kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Naamini leo Mbeya inaenda kupata heshima ambayo inastahili.
Sifa kuu ya wanambeya ni nini?
Sifa kuu ya wanambeya, Mbeya wanajiamini, wanajithamini, wanajitambua. Hiyo ndio sifa kuu, na wanasimamia wanachokiamini. Wanambeya wanasimamia wanachokiamini na hawabahatishi. Kama wewe hujui, wanakuambia hujui; kama unajua, wanakuambia unajua. Kwa hiyo hicho ndio ambacho ni moja ya sifa kubwa sana. Wanajiamini, wanasimamia wanachokiamini na wanakuambia ukweli. Kama wewe hufai, tunakuambia hufai; kama unafaa, tunakuambia unafaa. Na huwa hatuongelei gizani, tunaongelea peupe.
Ndio hiyo gwasierepo.